Unaangalia Ebeneza TV.
Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Elizabeth Lucas Undole, mchungaji msaidizi Mlima wa Moto. Nafanya kazi ya Mungu chini ya askofu wangu Rose Mgeta. Niko mbele zako kukualika kongamano kubwa la Shilo Rudisha Utukufu litakaloanza tarehe 5 mwezi wa 12 mpaka tarehe 12 mwezi wa 12 2021. Ni kongamano la tofauti kabisa na makongamano mengine, na nimekuja ili niweze kukuhamasisha ujue ya kwamba mwaka huu kuna vitu vya tofauti katika kongamano hili. Kwa uweza wa Mungu na kwa nguvu za Bwana utaenda kuona mambo ambayo sikio lako halijawahi kukusikia wala macho yako hayajapata kuona. Kwa nini nasema hivyo, mpendwa mtazamaji? Kwa sababu Mungu ametujalia tumepata watumishi wazuri mno. Watumishi wa Mungu ambao wametembea na Mungu kwa uaminifu kwa miaka mingi na wameshuhudiwa kwamba ni watenda mema. Hao watumishi wakisimama mbele yako lazima mbingu ijibu. Ndio maana nakwambia ni la tofauti. Si hivyo tu, lakini hata kwa upande wa maakuli, Mungu ameiwezesha kamati kuandaa chakula kwa ajili ya upendo tu, hakilipiwi. Utakunywa chai asubuhi, utakula chakula cha mchana. Na kongamano hili litakuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa inaanza saa 4 mpaka saa 7. Watakuwepo watumishi wa Mungu wakikuhudumia. Na ninaamini kabisa ya kwamba hiyo nani ya asubuhi, sehemu ya asubuhi, na hapo hutatoka bure. Kwa hiyo nakuomba usiuhurumie muda wako. Hebu jitoe katika hizi siku 8, toa kama sadaka ya mwili wako, muda wako, funga vitu vingine vyote, alafu uje ukutane na Mungu siku 8 tu, lakini utapata vitu vya kukusogeza kwa miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni nimalizie kabisa eneo hilo. Jioni tutakuwa tunaanza saa 9 na hawa watumishi wa Mungu ambao nitakutajia sasa hivi. Taanza saa 9 uimbaji. Baada ya pale watakuwa wanasimama watumishi wa Mungu kama ratiba itakavyojieleza mpaka saa 12:30 kwenda saa 1 usiku. Watumishi hao wa kwanza kabisa ni askofu wetu Rose Joseph Mgeta ambaye ndio mwenyeji wa kongamano, naye ni mtumishi ambayo anakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya yale matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akitenda pamoja naye hapa Mlima wa Moto. Hata wewe mpendwa mtazamaji, nadhani ulishamsikia Praise Power, jinsi ambavyo Mungu anamtumia katika mahubiri yake na mafundisho yake.
Ndio.
Ninaona watu ambao giza halitawaweza.
Yes.
Giza haitakuweza.
Ndio mama.
Nuru ya Bwana.
Yes.
Nuru ya Bwana Na iachilia kwako kwa jina la Yesu.
aliye hai. Yes mama.
Nenda ukaangaze.
Amina.
Nenda ukaangaze.
Yes mama.
Nenda ukaangaze.
Amina.
Nenda ukaangaze.
Ninapokea.
Nenda ukaangaze.
Ninapokea.
Nenda ukaangaze.
Ninapokea.
Nenda ukaangaze.
Yes, yes.
Nenda ukaangaze.
Yes, Ninapokea.
Nenda ukaangaze. Kwa jina la
Yesu aliye hai. Ndio.
Ni kweli giza punguza hatua za mtu.
Hey. Ndio.
Unaangalia Ebeneza TV.
Mtumishi mwingine ni mtumishi wa Bwana Askofu Yohana Masinga. Huyu tunamuita baba, maana yake baba wa kiroho, baba ambaye ameshuhudiwa mema mengi, ametembea na Mungu kwa miaka mingi. Ni mtu aliyeshiba umri na amefungua makanisa mengi Tanzania na nje ya Tanzania. Naye atakuwa ni mmoja wa wanenaji katika lile kongamano. Mwingine ni mtumishi wa Mungu Lamek kutoka pale Singida, naye atakuwa ni mnenaji. Huyu mtumishi ameshuhudiwa mengi mengi katika kuitenda kazi ya Mungu na anafanya vizuri, na sina sababu ya kumwelezea sana, utakuja umuone. Yaani tuna vyombo katika kongamano la mwaka huu. Tunaye mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, anatoka Morogoro. Huyu Mungu anamtumia katika eneo lake kwa kadri ya neema ambayo Mungu amempa, na hapo utakapokuja utamsikiliza na utapokea kitu. Tunaye mtumishi wa Mungu Kapora, anatoka Morogoro vile vile. Ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu, na akisimama mbele yako utajua maneno ya Mungu jinsi ya kuyatafsiri na utapokea kitu cha kukusaidia katika maisha yako. Baada ya hapo tuna watumishi waimbaji. Tunaye malikia wa muziki wa Injili Rose Muhando. Nadhani nyimbo zake zinajieleza. Ni mama ambaye naye amemtumikia Mungu katika eneo hilo kama ulivyo wito wake kwa muda mrefu. Hatakuwepo na hebu njoo basi nao kaburudike katika uimbaji wake. Tunaye mtumishi wa Mungu kijana mdogo, Mungu amemuinua katika kizazi hiki, Ashley Nasari. Kweli tumekuwa naye kongamano lililopita mwaka jana, tulibarikiwa sana. Na nadhani mpendwa mtazamaji, kijana huyu atakuingiza kwenye uwepo wa Mungu katika nyimbo za kuabudu. Mungu anamtumia sana katika eneo hilo. Tunao waimbaji wa praise team ya Mikocheni B. Sijui itakuwaje hiyo ibada. Natamani Mungu atujalie tuifikie, tuone jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wanafanya vema madhabahuni kwa Bwana. Praise team ni ya viwango ya Mlima wa Moto. Hacha tunazo kwaya kama Happy Choir, mwenyewe utajionea mpendwa mtazamaji. Tunayo Joy Bringers, moto wa kuotea mbali hizi kwaya zetu. Tunayo kwaya wa mama inaitwa kwaya ya Woka. Wamama hawa wana vitu. Hebu njoo, usikae nyumbani uhadithiwe. Kwa nini? Uko kwenye jiji la Dar es Salaam au kwenye uko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam? Ni kuombe tu. Unajua Biblia inasema katika ile Warumi sura ya 12 na ule mstari wa kwanza inasema, basi itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Iwe dhabihu takatifu iliyo hai. Kuitoa miili yetu ni kama hivyo ambavyo utaacha shughuli zako zote kwa ajili ya Bwana, unakuja kwenye kongamano. Nina uhakika ile kutoa tu sadaka ya muda wako, sadaka ya kuzuia kazi zako zisiendelee, ukaja kwenye kongamano, Mungu atakuhudumia isivyo kawaida. Mpendwa mtazamaji, ili sio kongamano la kukosa. Niseme hivi, bado hawa watumishi Mungu anawatumia katika maeneo mbalimbali sana. Ni mwaka huu ni wakuja kumkumbusha Bwana pia kutokana na yale ambayo umeyabeba yamekuwa magumu kwako, huwezi Umeombewa maeneo mbalimbali, bado hukupata jibu, na yawezekana pengine ni maradhi umetibiwa, ndio yale maradhi yanaambiwa sugu, magonjwa ya kusendeka yasiyotibika. Lakini yuko aliye juu, mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye hawezi kushindwa na ugonjwa wowote, wala hakuna neno gumu linalomshinda, kama anavyosema mtumishi wa Bwana Yeremia. Yeremia sura ya 32 na mstari wa 27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Ukweli ndio huo kwamba hakuna neno lolote lililo gumu ambalo Bwana wa majeshi haliwezi. Kwa hiyo napenda nikutie moyo na nikuambie ya kwamba hutajuta kuhudhuria kongamano hili la mwaka 2021 hapa Mlima wa Moto. Mpendwa, usije ukaja kujijutia kwamba oh, ningejua ningeenda. Ngoja nikuambie kitu mtazamaji. Kuna neno hili mimi huwa napenda sana, linanitia moyo mimi mwenyewe. Kama unapitia vipindi vigumu na una mambo mengi umeombewa, halafu bado mengine hujajibiwa, yale magumu umejaribu yatolea sadaka, umejaribu umefunga na kuomba, umejaribu watumishi mbalimbali, lakini bado hujaona matokeo ya kile unachokitaka. Ngoja nikuambie Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Huu ni wakati Mungu ameuandaa kwa ajili yako, mtazamaji wa Ebeneza TV, kuja kumkumbusha chini ya karama ambazo Mungu amewapa watumishi wake. Nina uhakika utakapounganisha imani yako na imani ya watumishi wa Mungu, ile mizigo, yale mambo yaliyokukabili magumu, utakuja umwambie Bwana, wewe umesema hakuna neno linalokushinda. Umesema nikukumbushe, nieleze mambo yangu, nami nayaweka peupe mambo yangu. Unisaidie katika hili kongamano, niondoke hapa nikiwa nimefunguliwa, nimepokea majibu yangu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu ambaye ahadi zake ni amini na ni kweli. Akisema atatenda, atatenda. Ondoa shaka, ondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Labda niseme kwamba makongamano haya ya Shilo, Mlima wa Moto, yamekuwa na mambo mengi mengi ambayo Mungu ametenda. Mengine ukiyasikia mpaka masikio yanawasha. Nikwambie mpendwa mtazamaji, kongamano la mwaka juzi Mungu alifanya mambo ya ajabu. Ulikuwa ni muujiza wa papo kwa hapo. Alikuja mama mmoja mjamzito ambaye alikuwa ameshahangaika sana, siku zake za kujifungua zimepitiliza, tena sio kidogo, zimepitiliza sana. Nadhani nguvu ya giza ilikuwa inafanya kazi pale. Kwa aliposikia kongamano la Shilo, alijivuta hivyo hivyo na tumbo lake akiwa amechoka sana, akaja hapa Mlima wa Moto. Mungu akaangalia kule kujitoa kwake, akaangalia ile imani yake kwamba ameamini kwamba akienda madhabahuni kwa Bwana Mlima wa Moto kwenye kongamano la Shilo atafunguliwa. Hakika Mungu alifanya mambo ya ajabu. Mtumishi wa Mungu Dr. Gertrude Rwakatare ambaye amelala, alienda kumwekea mikono pale pale, na watumishi wengine waliweka mikono. Mungu alifanya jambo la ajabu. Siku ile ibada haikupita, mama yule akaanza kuumwa na uchungu pale pale kwenye kiti chake.
Ukafurukuta ukafurukuta, taarifa ikaletwa madhabahuni kwamba yule mama ameanza kupata uchungu, kusikia uchungu. Kweli mipango ilifanyika. Mwenyekiti wa kamati ya Shilo, Mchungaji Alex Mapanga, alimchukua pamoja na watumishi wengine wakamkimbiza Lugalo hospitali, na Mungu alifanya mambo ya ajabu. Kila ambacho shetani alikuwa amekikusudia hakikufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akawa amechukua utukufu, na yule mama akajifungua salama, na baada ya kupumzika kupata nguvu baada ya uzazi, alikuja tena madhabahuni kutoa shukrani kwa Bwana na kuonyesha yule mtoto ambaye shetani alikuwa amemkusudia vibaya.
2018 wakati Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, ilikuwa ni mwisho wa Shilo kama hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati askofu anaomba, mama mmoja alikuwa amekaa pale ambaye alikuwa mjamzito na amepitiliza siku zake.
Ndio.
Bwana asifiwe. Ameenda miezi 11. Lakini askofu alipokuwa anaomba pale, yule mama akapata uchungu ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye alipelekwa hospitali Lugalo. Na baada ya kupelekwa hospitali, Mungu akampa Samueli wake. Na ndio hivyo hivyo wewe uliokuja umechelewa, haujachelewa. Leo Mungu anakwenda kukupa Samueli wako. Namuomba yule mama aliyotoka Sumbawanga, mama aliyokuja 2018, naomba aje hapa. Mungu alimsaidia akapata mtoto wa kiume na akamwita Samueli. Yuko ndani ya nyumba. Mama Samueli kutoka Sumbawanga, karibu.
Kofi jamani. Haya ndio matunda ya Shilo.
Ndio.
Hebu sema Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Jaofi jamani. Haya ndio matunda ya Shilo.
Ndio.
Hebu sema Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndivyo itakavyokuwa na wewe leo. Najua mwakani utakuja hapa wa tofauti. Dada, habari yako? Tunaona muujiza huko hapa mbele. Jamani, hebu pigie Bwana Yesu makofi. Alafu wamependeza jamani. Mama, habari yako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Angela Christian Simkoko.
Hebu tuambie nini kimekutokea? Tunaona leo huko madhabahu ya Mlima wa Moto.
Namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea mengi sana. Mpaka nilipofikia hapa amenitendea miujiza ndani ya madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Ni kweli nilikuwa mjamzito na nilipitisha miezi 11 baada ya kuwasikia kwenye redio na nikaingiliwa na imani, nikaja madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika hapa nikakutana na mchungaji ambao
Pastor Alex Mapanga.
Mwapanga, akanikaribisha hapa.
Amen.
Baada ya kukaribia hapa nikaenda nikakaa kwenye siti. Baada ya maombi Jetruda
Askofu, Mheshimiwa Askofu, mpigie Bwana Yesu makofi. General Umani akaja akakuwekea mkono mama mwenyewe.
na aliniambia toka mbele. Nilivyosogea mbele akaniwekea mkono, maana nilikuwa nimepitisha muda mrefu, wengi walikuwa wakininenea mabaya nilipokuwa mjamzito. Namshukuru Mungu amenitendea maajabu. Baada ya kuja hapa kweli mtoto akawa anarukaruka tumboni, nikapata uchungu, nikachukuliwa na gari nikapelekwa Lugalo.
Ukaipata mtoto wako.
Nilipofika Lugalo pale nikahudumiwa vizuri. Namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea mema, ambayo mtoto wangu nimemwita Samueli. Kwa kweli nawapenda kuwashauri mabinti wenzangu, wa mama wenzangu, tunapokuwa katika hali kama hizi tunazopitia nyakati za mwisho au katika hali ya ujauzito, tunatakiwa tumuombe Mungu, tusimame katika imani, na katika makanisa tunatakiwa tutulie kwa kweli katika roho na kweli. Jetruda ni mama ambaye anatenda miujiza.
Askofu, ndio.
Askofu Jetruda Rwakatare anatenda miujiza. Miujiza iko hapa. Simameni wa mama, ombeni katika roho na kweli. Mungu yupo.
Amen.
Askofu wetu anataka kumbariki Mama Samueli kwa zawadi ya kitenge. Hebu nenda Mama Samueli pale ukapokee. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.
Ukweli ndio huo kwamba hakuna neno lolote lililo gumu ambalo Bwana wa majeshi haliwezi. Kwa hiyo napenda nikutie moyo na nikuambie ya kwamba hutajuta kuhudhuria kongamano hili la mwaka 2021 hapa Mlima wa Moto. Mpendwa, usije ukaja kujijutia kwamba oh, ningejua ningeenda. Ngoja nikuambie kitu mtazamaji. Kuna neno hili mimi huwa napenda sana, linanitia moyo mimi mwenyewe. Kama unapitia vipindi vigumu na una mambo mengi umeombewa, halafu bado mengine hujajibiwa, yale magumu umejaribu yatolea sadaka, umejaribu umefunga na kuomba, umejaribu watumishi mbalimbali, lakini bado hujaona matokeo ya kile unachokitaka. Ngoja nikuambie Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Huu ni wakati Mungu ameuandaa kwa ajili yako, mtazamaji wa Ebeneza TV, kuja kumkumbusha chini ya karama ambazo Mungu amewapa watumishi wake. Nina uhakika utakapounganisha imani yako na imani ya watumishi wa Mungu, ile mizigo, yale mambo yaliyokukabili magumu, utakuja umwambie Bwana, wewe umesema hakuna neno linalokushinda. Umesema nikukumbushe, nieleze mambo yangu, nami nayaweka peupe mambo yangu. Unisaidie katika hili kongamano, niondoke hapa nikiwa nimefunguliwa, nimepokea majibu yangu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu ambaye ahadi zake ni amini na ni kweli. Akisema atatenda, atatenda. Ondoa shaka, ondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Niseme na wewe ambaye una matatizo kama hayo, ni mjamzito lakini mimba yako inasumbua, njoo kwenye kongamano hili, utakutana na nguvu za Mungu. Na kama kulikuwa na vitu ambavyo shetani ameviandaa ili usiweze kumpata mtoto wako, nakwambia hakuna kitakachofanikiwa. Utapata mtoto wako. Na kama ni wanadamu walihusika kutumia nguvu za giza, hutajuta. Utaona jinsi ambavyo Mungu atafanya. Nataka nimwambie kila mmoja wa watazamaji wa Ebeneza TV kwamba jamani, nafasi ndio hii. Msikae majumbani. Shilo moto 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 kabisa, ni fire fire fire. Shetani na majeshi yake wanafungasha virago, maana maombi sasa hivi yanaendelea Mlima wa Moto. Kuna watu wamejitoa kufunga tatu kavu, kuna watu wanafunga kila siku, watumishi wa Mungu na kanisa, kila mmoja kwa jinsi yake, ili kongamano liweze kufana na Mungu aweze kujitwalia utukufu kwa miujiza ambayo itatendeka. Ninamwamini Mungu sana sana sana, kwa sababu hajawahi kutupita kwenye kongamano. Kila mwaka ametenda vitu vya ajabu ambavyo kama hukuwepo kuangalia utasema hao watu wanaongezea chumvi. Hapana, ni Mungu mzima mzima anatenda, kwa sababu kwanza watu wameshawasiliana na mbingu.
Mlima wa Moto kama unavyosikia moto ni moto, kuanzia maombi moto, watumishi moto, ni watu wanachachatika, kila mtu kwa neema aliyopewa, ili mradi kongamano hili liwe la kumletea Mungu utukufu. Basi niseme kwamba uje tumkumbushe Mungu, uje ulete yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu. Njoo na magonjwa ambayo yameshindikana kwa madaktari. Njoo we mama ambaye uko kwenye ndoa na bado hujapata mtoto. Njoo we unayehangaika na ugumu wa maisha. Mbona Shilo imebeba kila kitu? Tunamjua Mungu wetu alivyo. Tunajisifia Mungu wetu. Madhabahu ya Mlima wa Moto ina Mungu aliye hai. Hakika ukifika utasema hapa ndipo penye Mungu wa kweli.
Unaangalia Ebeneza TV.
Pia nikukumbushe mpendwa mtazamaji kwamba makongamano haya hufanyika kwa mwaka mara moja tu. Kwa hiyo ukilikosa hili kongamano la mwaka huu, ujue mpaka Disemba tena mwakani. Sasa hapo huwezi kujua hapa katikati shetani alikuwa amekukusudia nini. Ni bora tu uje mapema ili zile njia na mbinu ambazo angetumia kufanya jambo ambalo halipendezi kwako au lisilofaa la kuangamiza familia yako au we mwenyewe lipate kufutwa kabisa na kuondolewa kwenye ramani, ili Bwana awe ndio mtangulizi katika mwaka unaokwenda kuanza. Shilo imebeba pia maisha yetu. Ndio maana tunahimiza kwamba jamani, tuje, kuna ulinzi wa kutosha, maombi ya kutembelea mwaka mzima, tunawekewa ulinzi kwa kuhudhuria Shilo. Kwani kuombe mpendwa mtazamaji wa Ebeneza TV, Mikocheni sio mbali, bora ni karibu. Kuna watu wanaohangaika kwa shetani, anaweza kafunga safari hapa ukamsikia akienda mpaka Tanga, lakini anaenda kwa mwanadamu mwenzie ambaye wala hafanyi vitu ambavyo ni vya kudumu, ni vya kumchukiza Mungu. Lakini wewe ukija Mikocheni ukatoa nauli yako, ukaja Mlima wa Moto, ukaja kwenye hili kongamano, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nilivyosema kwamba hutajuta, hutaujutia wakati wako na utakuwa umejiwekea ulinzi wa kutosha. Karibu sana, usikose kongamano mwaka huu, eti usubirie tena mwaka mwingine, hapana. Na mimi nikwambie kwa nini nakusisitiza namna hiyo. Mimi unayeniona hapa, kila kongamano niliandika mahitaji yangu, nikapeleka kwenye sanduku ambalo tuna sanduku maalumu ambalo linawekwa mahitaji ya watu wanaokuja mbele za Bwana. Yanaandikwa, kila mtu anaandika shida zake, anachokitaka Mungu amtendee. Nikadumbukiza umo kwenye boksi ambalo limewekwa wakfu mbele za Bwana. Nilipoweka mle, yani katika yale ambayo niliyahitaji nilijibiwa. Kwa hiyo nimeiona miujiza mimi mwenyewe binafsi. Kwanza ile tu kuwepo hata sasa unaniona kwenye televisheni hii ni muujiza. Maana afya niliyo nayo ni muujiza. Hata kuweza kumtumikia Mungu kwangu ni muujiza. Nimeimarishwa sana ndani ya Shilo kwa yale mafundisho ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakitufundisha. Na wakati wanapoombea uponyaji, tunazidi kujengwa afya zetu, tunazidi kupata misuli ya imani, tunajua jinsi ya kumkwepa adui na jinsi ya kutembea. Watoto wangu wamepokea baraka nyingi. Nimeona mimi kila mtu akipata mpenyo kwa sehemu yake. Hebu njoo kongamano la Shilo uokote hapo muujiza wako. Kila mmoja aliyehudhuria watumishi wa Mlima wa Moto, ukikutana naye atakupa eneo fulani la muujiza ambao Mungu amemtendea.
Chakula hakikuweza kukauka nyumbani mwangu mimi kupitia maombi ya Shilo. Kupitia maombi ya Shilo nimepata vitu vingi. Watu ambao walikuwa mbali wamenisahau. Nilipoweka hitaji langu kiuchumi, Bwana alisema nao, wakanitia moyo. Naona tu muamala unasoma, lakini mtu tuliachana naye siku nyingi. Nisikuonjeshe sana na kusubiri uje na upokee vyako.
Unaangalia Ebeneza TV.
Karibu sana mpendwa mtazamaji. Niishie hapo nikisema ya kwamba usilalie muujiza wako na usisikilize watu pembeni. Mambo yako wewe na Mungu. Amua uje Shilo, amua uje kumsikiliza Mungu. Yupo mzima mzima, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wapo, watakuhudumia wakiwatumia watumishi wake, na hasa mwenyeji wetu ambaye ni Askofu Rose Mgeta. Utaona jinsi ambavyo Mungu anamtumia pamoja na wageni wake. Basi mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napomalizia hamasa hii nikuombee ili Mungu aliye juu mbinguni akutie nguvu, akutie nguvu ili uweze kuhudhuria siku zote, usimisi hata siku moja, uweze kuzihudhuria kwa uaminifu. Upokee kifurushi chako kamili. Una watoto wanakusumbua, ndo penyewe. Kazini una matatizo na bosi, ndo penyewe. Biashara yako inasuasua, Shilo ndo penyewe. Unasikia kuchoka kiroho, oh, utajaa nguvu upya za Mungu na utajisikia kuendelea kumcha Mungu. Karibu sana Mlima wa Moto, karibu sana Shilo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu umenipa kibali cha kuongea na mtazamaji mpendo ambaye tunaamini kabisa siku hii ya leo umemchagua apate kusikia mwaliko huu. Bwana Yesu, tunajua watu ni wako, na hivyo Bwana nakuomba watie nguvu watu wako hawa ambao wameisikia sauti hii, uwajalie kuanzia tarehe 5 wawe sehemu ya washiriki wa kongamano hili la Shilo 2021. Ee Yesu, ondoa changamoto za kila namna ambazo zaweza kuwazuia. Bwana, ponya katika familia zao kama kuna magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo mgonjwa ambaye atafanya familia hii isihudhurie katika kongamano lile. Kwa jina la Yesu nalituma neno la Bwana, neno la uponyaji likapate kumfungua kila mmoja ambaye shetani anamuwinda ili amlaze chini asiweze kuhudhuria kongamano. Bwana, ondoa vikwazo vya kila namna, ondoa vizuizi vya kila namna. Mungu, hata asiye na nauli ukamjalie kupata nauli ili aweze kushiriki kongamano hili. Tazama Mungu, ni kongamano la watoto wako. Tutakapokaa pamoja tukamimina mioyo yetu kwako, hakika tutakuona yale magumu yote ambayo yamekuwa yakilemea watu wako kama mizigo isiyochukulizika, isiyobebeka. Basi Mungu wa mbingu na nchi, watakapokuwa wamekuja Shilo, utakutana na haja za mioyo yao. Waliochoka kiroho utawainua upya. Bwana wangu, waliokata tamaa juu ya maisha katika zama hizi tunazoishi, Bwana utawainua upya. Na kushukuru Mungu na kutukuza Bwana Yesu kwamba utaendelea kusema na mioyo yao na Roho wako ataendelea kusema pamoja nao, ili Bwana waweze kujihudhurisha. Utukuzwe, uhimidiwe milele. Naweka mikononi mwako, wala adui hana nafasi ya kuwagusa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Elizabeth Lucas Undole, mchungaji msaidizi Mlima wa Moto. Ubarikiwe sana, amen.
Unaangalia Ebeneza TV.